Thank you for taking your seats. Thank you very much. Your Excellency Tharman Shanmugaratnam, President of the Republic of Singapore, Honorable Ministers from our two governments, the chairpersons of the Singapore Business Federation and the Tanzanian Private Sector Foundation, captains of industry, Excellencies, ladies and gentlemen, karibuni sana Tanzania. Your Excellency, we are honored to host you again in this meeting with your distinguished delegation. Karibu sana. It is my distinct honor to stand before all of you and address this important business forum themed Strengthening Trade, Investment, and Strategic Partnerships, which brings together members of the business fraternity from both Tanzania and Singapore. Before coming here, me and my dear brother, President Shanmugaratnam, had an opportunity to have candid engagements that culminated in the signing of the agreements and memorandum of understanding for the mutual interests of our countries. In essence, we have committed to expedite implementation of all agreed instruments and take concrete measures to elevate our relations to greater heights. Distinguished guests, today is a great and historic day for Tanzania and Singapore because first, the time in the history of our relation, a president of the Republic of Singapore undertakes a state visit in our country. It so happens that visit takes place this year when we are marking 45 years of our bilateral or diplomatic relations. Since the beginning of our two countries, our two countries continue to enjoy strong relations built on shared principles and cooperation of mutual trust. Though separated by over 4,000 nautical miles of the Indian Ocean, we are interconnected by a rich history, by commerce, and by people-to-people interaction. For generations, the ocean has served as a bridge carrying our clothes, our spices, and our people to the wider world. And this has been spoken by my brother, His Excellency too. To date, that same ocean continues to serve as a lifeline for our commercial engagements through the ports and maritime logistics. And in this regard, we physically meet today to bridge the distance and write the next chapter of our enduring cordial relationship. It is a known fact that Singapore retains its position as one of the world's finest examples of economic transformation. Its reputation as a hub for remarkable port infrastructure, technological advancement, and foreign direct investment or investment flows, and efficient public administration places it in the legion of the most competitive and highly developed economies in the world. Dear Singaporeans, Tanzania greatly values your experience in industrialization, logistics, urban planning, and investment promotion. In turn, Tanzania offers one of the Africa's most stable and fast-growing economies, strategically positioned as the gateway to the East, Central, and Southern Africa, and the African Continental Free Trade Area, with a market of over 1.4 billion people. That's a lot. That says a lot. Esteemed guests, while our diplomatic relations remain strong and cordial, their considerable untapped potential To further deepen and expand the economic dimension of our partnership. Our bilateral trade tells a story of opportunity, but also of fragility. For instance, our trade grew from US$74 million in 2020 to a peak of US$299 million in 2023, before contracting sharply back to US$74 million in 2024. On the other hand, Tanzania exports to Singapore rose from US$43 million in 2020 to US$183 million in 2022, only to fall to US$16 million in 2024. This volatility tells us that our trade structure are not yet resilient, and we must adopt deliberate measures to address the discrepancies.
Milioni. Kwa hiyo hii inatuonyesha ya kwamba mifumo yetu ya kibiashara bado haina ustahimilivu na uthabiti, na kwa hiyo lazima tuchukue hatua za kimakusudi kwa ajili ya kushughulikia na kutatua
On investment, since 1997, Singapore has registered 36 projects in Tanzania valued at US$535 million and creating
tatizo hilo. Na tangu mwaka 97 Singapore imesajili miradi 36 nchini Tanzania yenye thamani ya dola za Kimarekani 535 na kuleta ajira zaidi ya 3,000.
3,222 jobs. 21 of those projects are predominantly in the manufacturing sector, whereas focus on natural resources and
Miradi 21 katika hiyo 36 iko katika sekta ya viwanda na inaelekea na kulenga zaidi maliasili
whereas few, the remaining, focus on natural resources and construction.
na mingine iliyobaki inaelekea zaidi katika maliasili na ujenzi.
Nevertheless, the figure depicts a story far below what our economies can.
Kwa hiyo takwimu hizi zinaonyesha uwezo wa uchumi wetu katika hizi nchi mbili.
Indeed, established Singapore-linked companies such as Olam and Wilmar have already gained traction through substantial agribusiness and food processing operations across our value chain in coffee, cotton, and cashew.
Kwa hakika makampuni ya Singapore kama Olam na Wilmar tayari yameshapata kasi kupitia shughuli kubwa za kilimo, biashara na usindikaji wa chakula katika mnyororo wa thamani wa kahawa, pamba na korosho.
Wilmar alone is a Fortune of Global 500 companies with annual revenue exceeding US$60 billion.
Wilmar peke yake ni kampuni iliyoko ndani ya ile Fortune Global 500 Companies yenye mapato ya kila mwaka yanayozidi dola za Kimarekani bilioni 60, na nafikiri Wilmar itaweza kulielezea hili kwa uhalisia.
I think Wilmar will testify of this. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as Tanzania advances in its industrial agenda or industrialization agenda, and our ambition of becoming a $1 trillion economy in line with the development vision of 2050, we see significant opportunities in deepening economic cooperation in areas where Singapore has demonstrated global excellence and where Tanzania offers substantial investment opportunities.
Mabibi na mabwana, Tanzania inapoendelea katika ajenda yake ya ukuaji wa viwanda na azma yetu ya kuwa uchumi wa dola trilioni 1 kulingana na dira ya maendeleo ya 2050, tunaona fursa kubwa katika kuongeza ushirikiano wa kiuchumi katika maeneo ambayo Singapore imeonyesha ubora wa kimataifa na ambapo Tanzania inatoa fursa kubwa za uwekezaji.
But to do so, we must ensure that the domestic
Lakini kulitimiza hilo, lazima tuhakikishe ya kwamba mazingira ya ndani ya kibiashara yanakuwa mazuri na yanafaa kwa ajili ya uelekeo huo.
environment is consistently conducive for such undertakings. In that regard, my government continues to implement wide-ranging reforms, strengthening Tanzania's trade and investment climate.
Na kwa mantiki hiyo, serikali yangu inaendelea kutekeleza mageuzi ya wigo mpana ili kuweza kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji.
Through the Tanzania Investment and Special Economic Zone Authority, we have consolidated investment facilitation under one umbrella.
Na kupitia TISEZA tumekusanya miundo mbalimbali ya uratibu na uwekezaji chini ya pamoja.
It is now easier to register a company online within 24 hours compared to some weeks before the amalgamation of this.
Kwa sasa ni rahisi kusajili kampuni mtandaoni ndani ya masaa 24 ukilinganisha na wiki kadhaa ambazo ilikuwa inachukua kabla ya mfumo huu kuanza kazi.
Your Excellency, the opportunities before us are vast and complementary.
Mheshimiwa Rais, fursa mbele zetu ni nyingi sana na ni kubwa, na niruhusu niangazie maeneo matano muhimu ambayo utaalamu wa Singapore na uwezo wa Tanzania vinalingana vyema na hivyo kuunda uwezekano mkubwa wa ushirikiano wa kina zaidi.
Allow me to highlight five key areas in which Singapore's expertise and Tanzania's strength align particularly well, creating significant potential for deeper cooperation. I'm aware that you
Na ninafahamu ya kwamba
must have had those areas from the B2B business-to-business consultations, but it's better to hear them from the mouth of the mother of this land or of this nation.
mmeshasikia hayo maeneo toka kwenye majadiliano ya biashara yaliyokuwa yanaendelea, lakini ni bora kusikia toka kwenye kinywa cha mama wa nchi hii.
First,
Kwanza,
ports, logistics, and the Indian Ocean trade
biashara, eneo la bandari, vifaa na njia za biashara ya Hindi.
Tanzania, strategic trade gateway for six landlocked countries, namely Burundi, Democratic Republic of Congo, and this is vast
Tanzania ni lango la kimkakati kwa ajili ya nchi sita zisizo na bandari, na nchi hizo ni Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
lane stretching from East Africa up to the West Africa, Democratic Republic of Congo, a major market.
Kwa hiyo hii nchi inaenda kutoka Afrika ya Mashariki mpaka Afrika ya Magharibi. Ni soko kubwa sana, lakini pia tunahudumia Malawi, Rwanda, Uganda na Zambia.
But we are also serving Malawi, Rwanda, Uganda, and Zambia. The Port of Dar es Salaam the bulk of this trade.
Bandari ya Dar es Salaam pia inabeba na kushughulikia sehemu kubwa ya biashara hii.
A partnership with a world-class operator from Singapore
Kwa hiyo ushirikiano na watendaji kazi kutoka Singapore itaongeza ufanisi na kuweza kufanikisha Singapore kuweza kuunganisha na Asia.
will guarantee enhance our port productivity and anchor Singapore's ambition to be the hub connecting Africa to Asia. With the expansion of Dar es Salaam Port, development of Bagamoyo Port Industrial Complex, and the proposed Mangapwani Port development in Zanzibar, Tanzania welcomes partnership in maritime logistics, shipping services, logistics parks, ship services, maritime finance, and port-linked industrial development.
Kupitia upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na ile ya Bagamoyo pamoja na Mangapwani Zanzibar, Tanzania inakaribisha ushirikiano katika eneo la usafirishaji, uwanja wa vifaa, huduma za meli na maendeleo ya viwanda yanayounganishwa na bandari.
Second, value addition in agriculture and mining.
Eneo la pili, kuongeza thamani katika mnyororo wa kilimo na madini.
We see great potential in supplying agriculture and agro-processed products to the Singaporean market under its Food Story 2 strategy that seeks to diversify food importation and enhance global partnership in attaining sustainable food security.
Tunaona fursa kubwa katika kusambaza bidhaa za kilimo kwenye masoko ya Singapore chini ya mkakati wao wa chakula unaotafuta kubadilisha uagizaji wa chakula na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika kufikia usalama endelevu wa chakula.
On this, we can borrow a leaf from other Asian countries such as Vietnam and Thailand that formalized memorandum of understanding on rice trade with Singapore that warrants a steady supply of rice.
Na katika hili tunaweza tukajifunza kutoka kwenye nchi nyingine za Asia kama Vietnam na Thailand ambazo ziliweka rasmi mkataba wa maelewano juu ya biashara ya mchele na Singapore unaohakikisha usambazaji thabiti wa mchele.
So we can choose which agricultural produce we can supply to Singapore and have a memorandum of understanding.
Kwa tunaweza tukachagua bidhaa gani ya kilimo ambayo tunaweza tukasambaza kule Singapore na kuwa na makubaliano.
On our part, such an agreement may involve products such as coffee, tea, cashew nuts, and spices.
Kwa upande wetu, makubaliano hayo yanaweza yakajumuisha bidhaa kama kahawa, chai, korosho na viungo.
Similarly, Tanzania is one of Africa's largest gold producers and the world's sole source of tanzanite.
Lakini pia Tanzania ni moja wa wazalishaji wakubwa sana na wazalishaji wakubwa duniani wa Tanzanite.
Yet, too much of it,
Lakini asilimia kubwa ya Tanzanite
too much of our gold and gemstones
na asilimia kubwa ya dhahabu zetu na vito vyetu vya thamani
escaping our boundaries without our notice, the exported raw.
vinapita kwenye mipaka yetu bila hata kuchekiwa na inaenda ikiwa haijachakatwa.
So these gemstones, if refined in the country, can help us move from exporting raw commodities to processed, branded products highly sought after by the Asian and global markets.
Kwa hiyo tukiweza kulitatua hili, tunaweza tukahama kutoka kwenye usafirishaji wa vito ambavyo vinaingia katika malighafi hadi vifikie bidhaa zilizochakatwa ambazo zitafaa katika masoko ya Asia na ya kimataifa.
Third, renewable energy and smart infrastructure.
Lakini eneo la tatu ni nishati mbadala na miundombinu mahiri.
Tanzania has vast and largely untapped potential in solar, wind, gas, and geothermal.
Tanzania ina uwezo mkubwa katika eneo la nishati ya jua, upepo, gesi na nishati ya ardhi.
Our industrial demand is growing. While appreciating the Singaporean investment in the natural gas sector through Pavilion Energy, we believe that Singaporean leadership in green technology, smart grids, and sustainable urban infrastructure makes it a natural partner in supporting Tanzania's clean energy future.
Tunatambua ya uwekezaji wa Singapore katika eneo la gesi asilia kupitia Pavilion Energy. Tunaamini ya kwamba uongozi wa Singapore katika teknolojia ya kijani, grid na miundombinu endelevu inafanya iwe mshirika mzuri wa kuunga mkono naye katika mustakabali wa nishati safi ya Tanzania.
Fourth, tourism, hospitality, and green energy.
Lakini namba 4, eneo la utalii na uchumi wa bluu.
Tanzania welcomed approximately 2.3 million international visitors last year, with Zanzibar receiving more than 917,000.
Tanzania inakaribisha wageni wa kimataifa takribani zaidi ya milioni 2 mwaka jana, Zanzibar ikipokea wageni zaidi ya 900,000, na sekta yetu ya anga inakuwa ikibeba abiria zaidi ya milioni 6.8 kati ya Julai 2025 na Machi 2026, ikiwakilisha ongezeko la zaidi ya asilimia 12.
Our aviation sector is expanding, carrying over 6.8 million passengers between July 25 and March 2026, representing an increase of more than 12%. In contrast, the Singapore Changi Airport handles close to 70 million passengers and over 2 million tons of cargo in 2025.
Kinyume chake, uwanja wa ndege wa Changi wa Singapore unahudumia takribani abiria milioni 70 na zaidi ya tani milioni 2 za mizigo mwaka 2025.
Yet Asia and Singapore in particular remains a modest source market for tourism in Tanzania.
Hata hivyo, Asia na Singapore inabaki kuwa soko la stani kwa ajili ya utalii nchini Tanzania.
There's a clear opportunity in luxury hospitality, in cruise terminal development along our Indian Ocean coastline, and in destination platforms targeting Asian travelers.
Kwa hiyo kuna fursa kubwa sana kwenye eneo la asi na utalii, lakini pia kwenye masuala mazima ambayo yanawekeza katika kanda yetu ya bahari ya Hindi.
Let's work together to boost tourism.
Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kukuza utalii.
And fifth, financial services and commercial dispute resolution.
Eneo la tano ni huduma za kifedha na utatuzi wa migogoro ya kibiashara.
Singapore is among Asia's foremost financial and investment hubs, with deep strengths in capital markets, project finance, and investment banking.
Singapore ni miongoni mwa vituo vikuu vya kifedha na uwekezaji mkubwa barani Asia, ikiwa na uwezo mkubwa katika masoko ya mitaji, fedha za miradi na fedha za uwekezaji.
Its standing in dispute resolution is equally clear.
Na msimamo wako katika utatuzi wa migogoro uko wazi.
In 2025, the Singapore International Arbitration Center handled 886 new cases drawn from nearly 80 jurisdictions, with 89% of them international in nature.
Mwaka 2025, kituo cha kimataifa cha usuluhishi cha Singapore kilishughulikia kesi mpya 886 kutoka katika mamlaka 80, huku asilimia 89 kati yao zikiwa za kimataifa.
As we mobilize capital for our ports, railway, energy, and special economic zones, we welcome partnership in developing an international financial center and in establishing an internationally accredited arbitration and commercial dispute resolution center to foster investor confidence and Tanzania's position as a preferred investment destination in Africa.
Na tunapoendelea kukusanya mitaji kwa ajili ya bandari zetu, reli, nishati na kanda maalum za kibiashara, tunakaribisha ushirikiano katika kuendeleza kituo cha fedha cha kimataifa na pia kuanzisha kituo kinachotambulika cha usuluhishi cha kibiashara chenye sifa za kimataifa ili kukuza imani ya wawekezaji na msimamo wa Tanzania kama eneo la kipaumbele la uwekezaji barani Afrika.
Distinguished business leaders, today's business forum is a platform meant for business.
Wa viongozi pamoja na waheshimiwa wafanyabiashara, mkutano wa leo
I therefore invite our two private sectors and our supporting institutions to take forward six practical directions of work.
ni jukwaa la biashara. Kwa hiyo ninakaribisha sekta binafsi zetu kutoka kwenye hizi nchi mbili na kuweza kuelekea katika mwelekeo kivitendo.
One, to deepen the institutional connection between the Tanzanian private sector and the Singapore Business Federation.
Kwanza, kupitia kuongeza kina cha uhusiano kati ya sekta binafsi ya Tanzania na shirikisho la biashara la Singapore.
The aim is to establish a permanent platform that meets regularly to coordinate investment pipelines,
Lengo likiwa ni kuanzisha jukwaa la kudumu linalokutana mara kwa mara kwa ajili ya kuratibu njia za uwekezaji, kutatua vikwazo vya kibiashara na kufuatilia na kuwa na matokeo yanayoweza kupimika.
resolve trade barriers, and track measurable outcomes. Two, to develop a joint Tanzania-Singapore trade investment promotion program coordinated between TISEZA and TanTrade, our chambers, Enterprise Singapore, and the Singapore Business Federation, with regular trade missions, business matching, and product showcase in both directions.
Lakini jambo la pili, kuendeleza mpango wa pamoja wa Tanzania na Singapore ambao unaratibiwa na TISEZA, TanTrade, vyama vyetu vya biashara, Enterprise Singapore na shirikisho la biashara la Singapore, kukiwa na misheni za kibiashara za mara kwa mara na maonyesho ya biashara kwa pande zote mbili.
Three, to accelerate value addition partnership hosted in our special economic zones, from gold refinery and gemstone processing, cashway seaside processing, and pharmaceutical and agro-machinery manufacturing.
Jambo la tatu, kuharakisha ushirikiano wa uongezekaji wa thamani unaofanyika katika kanda maalum za kibiashara kwenye masuala mazima ya usafirishaji wa dhahabu, usindikaji wa vito, usindikaji wa korosho na ufuta, hadi utengenezaji wa dawa na mitambo ya kilimo.
Four, to build a strategic port and logistics partnership, beginning with structural engagement with PSA International and the Tanzania Ports Authority, designed to reinforce the Tanzania-Asia trade corridor.
Jambo la nne, kujenga ushirikiano wa kimkakati wa bandari kuanzia ushirikiano uliopangwa na PSA International na Mamlaka ya Bandari Tanzania ulioundwa kuimarisha njia ya biashara ya Tanzania na Asia.
Five, to develop a Tanzanian-Singapore tourism corridor with enhanced air connectivity and air cargo links, joint marketing in ASEAN markets, partnership with Singaporean cruise operators, and digital platforms for high-value Asian traders.
Namba 5, kuendeleza ukanda wa utalii wa Tanzania na Singapore kwa muunganiko bora wa anga na usafirishaji, kuunganisha pamoja masoko ya ASEAN, ushirikiano wa waendesha meli za kitalii wa Singapore na majukwaa ya kidijitali kwa wasafiri wa Asia wenye thamani ya juu.
And six,
Namba 6, kufungua mkondo wa huduma za kifedha na utatuzi wa migogoro.
to open a financial service and dispute resolution track. I think I've talked about it.
Nafikiri nimeshaliongelea hili.
Distinguished participants, the success of this business forum will be judged not by the speeches we make today, but by the partnership, investments, and projects that emerge from it.
Kwa hiyo waheshimiwa, mafanikio ya mkutano huu wa kibiashara hautapimwa kwa hotuba zinazotolewa siku ya leo, lakini kwa ubia, ushirikiano na miradi itakayotokana au itakayozaliwa kutokana na mkutano huu.
I therefore urge every participant from both government and private sectors to seize this opportunity to engage candidly and jointly agree on the next course of action.
Hivyo ninawahimiza washiriki kutoka serikali zote mbili, sekta binafsi, kuchukua nafasi hii na hii fursa na kukubaliana kwa ajili ya kuingia katika hatua za kiutekelezaji.
My government remains fully committed to maintain a stable, predictable,
Serikali yangu itaendelea kujitetea, itaendelea kujitolea na kudumisha mazingira thabiti yanayotabirika na rafiki kwa wawekezaji, yanayopelekea ushirikiano wa muda mrefu na uwekezaji wa kuwajibika.
and investor-friendly environment that rewards long-term partnership and responsible investment. We'll continue to listen, reform, and facilitate.
Tutaendelea kusikiliza, kufanya mageuzi na kuwa na uwezeshaji.
Tanzania views Singapore as a strategic partner in Asia and a bridge to ASEAN and to global value chain.
Tanzania inaiona Singapore kama mshirika wa kimkakati, lakini daraja pia la kuingia Asia na minyororo ya kimataifa.
Equally important, we stand ready to serve as Singapore's gateway to East Africa, the Great Lakes, and the broader African continent market.
Na hivyo pia tuko tayari kuwa lango la Singapore kwa upande wa Afrika Mashariki, upande wa maziwa makuu na soko pana la bara la Afrika.
Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, as I conclude, I wish to sincerely thank the organizers and sponsors of this business forum, the Ministry of Foreign Affairs in African Cooperation, the Ministry of Foreign Affairs of Singapore, TISEZA, the Tanzanian Private Sector Foundation, the Singapore Business Federation, and all who have made this engagement possible.
Wageni waheshimiwa, mabibi na mabwana, ninapofika mwisho, napenda kuwashukuru kwa dhati waandaaji na wafadhili wa mkutano huu wa wafanyabiashara, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Mambo ya Nje ya Singapore, TISEZA, Taasisi ya Sekta Binafsi TPSF, Shirika la Biashara la Singapore na wote waliofanikisha mazungumzo haya kufanikiwa.
Once again, Your Excellency, President Tharman, welcome to Tanzania.
Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais Tharman, karibu sana.
Karibu sana. To the forum participants, I wish you all a productive and fruitful business forum.
Kwa washiriki wa mkutano, ninawatakia mkutano wenye matunda na pia ninatangaza mkutano huu
On the same note, I now declare that this Tanzania-Singapore Business and Investment Forum is now officially open.
wa biashara uwekezaji wa Tanzania na Singapore umefunguliwa rasmi, na ninawashukuru kwa umakini wenu.
And I thank you for your kind attention. Asanteni sana.
Asanteni sana.